Jina langu ni Flatei Gregory Massay ambaye nilikuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya bunge la 12 kupitia CCM, lakini baadaye nilienda chama cha ACT Wazalendo na huko nilikuwa mgombea kupitia chama cha ACT Wazalendo. Na baada ya hapa basi nimekutana na wazee wangu wa chama ambao walinilea tangu miaka nikiwa mtoto hadi leo, makamu mwenyekiti na mwenyekiti wangu. Basi nikaona nirudi nyumbani Chama cha Mapinduzi, na hiyo ndio habari ya leo.
Labda tu niulize swali moja, labda unawaambia nini wale ambao ulivyoenda ACT Wazalendo walikufuata kwa sababu ni watu ambao wanaamini katika wewe, sasa umerudi huku?
Ukweli ni kwamba tulikuwa na sababu wakati tumekwenda, na sababu yenyewe ilikuwa inajulikana wazi, na kwa kuwa kwa sisi watu wa Mbulu wakishakuja wazee na wazee wanakuambia bwana kijana, acha hivi, na sisi tunaitwa wazee ni wazee, yani tunaitwa wazee wa jani. Likiwekwa jani la kijani mbele yako huwezi kuenda kuendelea tena, inabidi wasikilize wazee wanasema nini. Na mimi ninavyojua wazee ni wazee wangu, na kwa sababu hao wazee ni wa chama na wamekuja kwangu, zaidi ni kuwasikiliza wazee hawa ili tuweze kujenga nchi moja, kwa sababu hata mimi nilipokwenda kule nitamani kujenga nchi kupitia nafasi ile ambayo nitamani, lakini kwa sababu nimelelewa kwenye chama hiki na nimekuwa na wazee hawa muda wote, nimeona niwasikilize, tufanye kazi ya kujenga nchi kwa pamoja. Ukweli ni kwamba wakati ule niliona kwamba nifanye vile ili wasikie, na wazee wameshasikia na sauti imeshafika na ujumbe umeshakwenda. Mimi nadhani muda mwafaka kushikana wote ili kujenga nchi yetu Tanzania. Maana Tanzania ni moja, hatuhami, ni hii hii na watu ni wale wale.